Katika kipindi cha miaka miwili, 2016 na 2017, jumla ya waandishi 57 Tanzania wamepata matatizo kutokana na kazi zao. Matatizo yenyewe ni pamoja na kuzuiwa kufanya kazi, kuwekwa ndani, kunyang'anywa vifaa, kuumizwa, kupotezwa au kupotea, na matatizo mengine, madhira mengine ambayo yanaleta wasiwasi. Sasa hatuwezi kusema nani anafanya kwa sababu na sisi hatujafanya uchunguzi, kwa sababu sisi ni binadamu na tunaishi kwenye jamii. Mambo haya yanaweza kufanywa na mtu yoyote, hata jirani yako au mtu mwingine yoyote. Lakini tunachoomba ni serikali kutulinda. Tunahitaji kulindwa na serikali. Tunahitaji kama binadamu, na sisi tunapata matatizo. Unapoenda kuandika mgogoro wa mtu na mtu, mfano Mheshimiwa DC amesema Arumeru kuna migogoro mingi ya ardhi. Manake mwandishi akiingia kati kuandika ule mgogoro, na mgogoro kwa vyovyote vile una pande mbili. Kwa hiyo upande mmoja unaweza kufurahia matokeo ya mwandishi kuandika na mwingine ukakasirika. Mwandishi akapotea katika mazingira hayo. Kwa kweli hiyo itakuwa sio serikali. Sasa ni wajibu wa serikali kutulinda katika mazingira hayo, na yenyewe itambue kwamba tunachokifanya ni kuisaidia serikali na kuisaidia nchi hii. Inawezekana tupendwe na serikali, lakini pia tupendwe na jamii tunayoifanyia kazi. Sasa sisi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba maadili tunayazingatia, kwamba hata tukiingia kwenye matatizo, mambo ya msingi yanayotuhusu kama waandishi tumeyazingatia na tunayaishi katika shughuli zetu za kila siku. Sasa serikali iingie kati kuhakikisha kwamba kwa kweli tunakuwa salama. Yapo matukio ya hivi karibuni yametusikitisha sana na kauli ambazo zimetolewa na viongozi wa dola. Tukio la Dar es Salaam la mwandishi kupigwa uwanja wa Taifa na tukio la mwandishi ambaye alipigwa na kuwekwa ndani kule Tarime akitekeleza majukumu yake. Hatuamini kwamba katika dunia ya leo yenye uboreshaji wa weledi kwa watumishi wa kada mbalimbali ikiwa ni pamoja na vyombo vya dola, kwamba mwandishi anaweza akapigwa chini sakafuni, akavuliwa shati katika kiwango cha namna ile na kupigwa kama mwizi katika eneo ambalo ili uingie ni lazima usachiwe kama una kifaa chochote cha hatari. Hili ndugu zangu linasikitisha sana na linatufanya tufikiri mara mbili ni aina ya viongozi gani tulionao katika maeneo mbalimbali ya utawala. Na ni vyema hata mkuu wa nchi akaangalia mara mbili ni watu gani ambao amewaweka kwenye maeneo haya wanasimamia haki. Huu ni uvunjifu wa haki za binadamu na sisi tunapaswa kuukemea kwa nguvu zetu zote. Unaweza kufikiria huyu mtu anapigwa kwa kiwango kile mbele ya maafisa wote wako pale na wanaona kitu cha kawaida, hajaiba, hajavunja, hawana rekodi yake ya uhalifu, wanapiga tu. Sijui angekufa ingekuwaje au angejieleza nini. Lakini anatoka kiongozi wa taasisi hiyo hiyo anasema kuna vitu alivifanya huyo mtu kabla. Wale ndio wajuzi wa sheria, wanajua mtu akikosea wampeleke wapi, kwamba ile ndio ilikuwa adhabu yake ambayo imeandikwa kwenye penal code, kwamba akikujibu vibaya basi wewe wajibu wako ni kumpiga na kumvua shati kwa kumdhalilisha kwa kiwango kile. Sidhani kama hao watu walitimiza wajibu wao. Tunaomba sana hao wahusika waweze kuchukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria. Ndugu mgeni rasmi, katika mkutano wetu huu wa siku mbili tutatoa tuzo ya Daudi Mwangosi, na hii itakuwa ni mara ya tatu kutoa tuzo hiyo. Tunaamini kupitia tuzo hiyo tutafikisha ujumbe.